Yo, K2 Gaba Mchizo UK, usisahau kusubscribe Mino TV.
Karibu sana ndugu mpenzi mfuatiliaji wa YouTube channel yetu. Kama ilivyoada, tumekutana kwa mara nyingine kuhabarishana habari mbalimbali ambazo zinazidi kutrendi mitandaoni, na habari kubwa jioni leo Tanzania ni issue ya superstar Alikiba kuondoka Yanga na kuhamia Simba Sports Club. Hii ni habari ambayo kwa kweli nao inaenda viral sana mitandaoni kwa kuwa imekuwa ni surprise, lakini watu hawakutarajia kumwona Alikiba akifanya haya mapinduzi na uamuzi huu mgumu ambao ameamua kufanya jioni ya leo. Alikiba ni mwanamuziki ambaye kila mara amekuwa akikiri kwenye mihadhara mbalimbali kwamba yeye ni shabiki damu wa klabu ya soka ya Young Africans tangu amezaliwa, lakini leo amebadili hiyo kauli na kwa sasa ni Simba Sports Club damu, na anawaita Yanga Utopolo kama jina la kuwachukiza kabisa au jina ambalo limekuwa likitumiwa mara kwa mara kama kuwatonesha vidonda wana Yanga. Sasa baada ya Kiba kufanya hayo maamuzi, sisi tumechukua uamuzi wa kumpigia shabiki yake ambaye huyu ni shabiki yake kipenzi kabisa. Yaani huyu jamaa ni shabiki hadi imefika hatua yeye akawa anajiita kwanza alianza kujiita pacha wa Alikiba, baadaye akaja akabadili akaanza kuita manager wa Alikiba, na hata hivyo jina la manager wa Alikiba amepewa mtaani, yani kule mtaani kwake ukiuliza manager wa Alikiba wengi sana wanamtambua kwa jina hilo. Why aliitwa manager wa Alikiba? Ni kwa sababu ni mtu ambaye anajua kila kitu ambacho Alikiba anataka ukifanya, lakini pia anasupport sana muziki wa Alikiba kwa asilimia nyingi. Kwa hiyo ni jamaa ambaye tumekuwa tukipiga naye story mara kwa mara, ila yeye ni mwana Yanga damu. Na moja ya vigezo ambavyo anasemaga vinamsababisha kumpenda sana Ali ni kwa sababu Ali anaimba muziki mzuri, lakini pia anaipenda klabu ya soka ya Young Africans. Sasa leo kaondoka, ni kipi ambacho atatuambia Yasir Komba aka manager wa Alikiba? Sikiliza maongezi yetu alivyokuwa kupitia njia ya simu.
Halo.
Yo Yasiri, inakuaje?
Ah, niambie Nondo Official.
Shwari, mambo vipi?
Safi kabisa harakati.
Namshukuru Mungu, harakati ziko poa kaka. Tukasema ngoja tumcheki Yasir Komba aka manager wa King atuambie, atupe madini juu ya kile kilichotokea leo mzazi.
Meneja wa Alikiba. Mwanangu vitu naviona, sema isipokuwa nina siku kama 5 sijaingia kazini.
Siku kama 5 hujaingia.
Sijaja mjini kabisa, nina siku kama 5 hivi. Nadhani ningekutafuta mwanangu.
Kwa hiyo hizi taarifa za Kiba kuhamia Simba we huna? Hizi taarifa za Kiba kuhamia Simba huna?
Na sina taarifa hiyo, sijaipata.
Amehamia Simba rasmi na sasa hivi anatambulishwa. Na hadi wimbo katoa.
Ah, wewe naye kazingua. Kazingua wewe.
Kazingwaje kaka, mimi ndo maana nikasema nikupigie kwa sababu wewe unasemaga mimi Yanga kwa sababu Kiba mwenyewe msanii wangu Yanga, siwezi kuhamia Simba hata siku moja. Sasa kahamia Simba.
Ah, sasa kilichobakia sasa hapo na mapenzi tu na Alikiba, lakini sasa sio kwenye mpira, sio mpira tena.
Kwa hiyo sasa kimpira inakuwaje?
Mpira niache huku Jangwani. Kimpira mimi nitabakia Jangwani tu.
Utabaki Jangwani.
Ila kwa sababu mimi ni king for real. Wacha tu nani nitamsupport tu kama ni kwa sababu ndo hivyo. Ila kila kinachoendelea, si unaona naingia kwenye akaunti yako babu na comment nafanyaje?
Ila pole pole sana bwana. Hizi taarifa umezipokeaje ndugu yangu?
Ah, nilikuwa kama shabiki yake nimeumia sana.
Sasa kwa nini uumie ndugu yangu?
Ah, nimeumia kwa sababu umeona, kwa sababu kuja kuzingatia, au sio? Yeye amezaliwa akiwa mwananchi, au vipi? Na siku zote tulikuwa tukipata furaha wote tulikuwa kama wananchi, au sio?
Sawa.
Sasa ikiwa kama yeye ndo mfalme wetu, afu yeye anaondoka, unadhani inakuwaje?
Kwa hiyo mfalme wenu kaondoka Simba afu nyie mmebaki Yanga watu wake.
Ah, sema unajua nini? Kuna watu wanashindwa kumpa heshima yake na ndio maana ameondoka.
Kwa hiyo yawezekana watu gani hao ambao wameshindwa kumpa heshima yake? Hebu ongea ukweli Yasiri. Unajua uko live hapa
Wanashindwa kumpa heshima yake kwa sababu gani? Alikiba amezaliwa katika timu ya Yanga.
Sawa.
Diamond anapenda Simba.
Sawa.
Lakini alivyohamia Yanga, au sio?
Ndio.
Wao wana Yanga wakiandaa programu yao kusema kwamba wasanii wote wakubwa wako Yanga, wanaanza kumtaja Diamond, au sio?
Ndio.
Wanamtaja Harmonize, wanamtaja kina wengine, afu Alikiba anakuja kumweka kama nafasi ambao kama mtu ambao wamemsahau, umeona eh?
Wakati huyo ndo anajulikana kabisa kwamba ndo mwenye Yanga yake, yani umeona eh?
Sawa.
Hao wengine wamekuja ukubwani. Kwa hiyo ina maana ile heshima wanashindwa kumpa heshima yake kama mfalme. Umeona?
Okay.
Kama mfalme anashindwa kumpa heshima yake.
Nadhani uliwahi kutamani kutaka labda kumuona Alikiba kwenye siku ya wananchi.
Natamani sana siku moja akisema sasa ndo hivyo, wanashindwa kumpa heshima yake kama mfalme, wanaaga watoto wadogo, wakipanga listi zao kama hivyo, mpaka mimi mwenyewe nabishana nao hata kwenye mitandao. Umeona? Nasemaga wanakosea kwa sababu Alikiba amezaliwa katika wananchi, hajahamia.
Okay.
Unaelewa? Lakini wao wanapomweka namba 1 Diamond, wakati ule kahamia juzi tu, umeona eh? Kwa hiyo ni kumkosea heshima na kutokumpa thamani yake.
Kwa hiyo okay, kwa hiyo umeungana na Alikiba katika kuondoka kwake. Unaona hana baya.
Kama ameondoka kusema kweli kutokana hajampa nani respect yake. Mimi naona ni sawa tu, lakini na imani yeye mwenyewe pia mapenzi bado ni yapo kule kule.
Mapenzi yako wapi?
Yapo bado yako Jangwani.
Kwa hiyo kule kaenda kuzuga. Kwa hiyo kule kaenda kuzuga.
Kwa sababu ameona kwamba wao wote wapo huku. Umeona? Ngoja tu kwanza labda akaipe company Simba. Lakini ile pale
Kuna zile kauli za watu wanasema kwamba wala hata haipendi Simba kaenda tu kwa sababu ya labda michongo ya fedha na nini. Unahisi labda hiyo inaweza ikawa na ukweli ndani yake?
Inawezekana hatujui, lakini mimi na wewe, au sio? Lakini ukweli mzima anaujua yeye, lakini kama amekwenda lazima kutoka kwa maslahi.
Okay. Kwa hiyo wewe kama meneja wake unasemaje?
Mimi kama meneja yake, mimi niko nyuma yake, lakini sio kitimu, niko nyuma yake kimziki.
Kwa hiyo sasa hivi wewe na mfalme wako kwenye upande wa timu ni panya na paka.
Ila najua tu kwamba yeye, najua kabisa kwamba yeye ni mwananchi.
Okay. Sasa tukija kwenye upande wa mziki, sasa hivi ameachia kibwagizo hicho cha Simba mnyama, na mle kawaponda kweli kweli, yani Yanga. Sasa hiyo itakuwaje? Utasikiliza usikilize?
Nitausikiliza kwa sababu nitausikiliza tu, nataka nijue ameimbaje.
Na ukiona labda una uhakika kwa vile wewe ni mwananchi, ukiusikiliza wimbo wa Alikiba una matumaini ya kwamba utakuwa bora au ambao amewaimbia Simba?
Kwa sababu yule ni mwanamuziki, sio msanii. Kwa hiyo utakuwa bora tu kwa utunzi wake.
Okay.
Umeelewa? Ila sitousapoti sana.
Okay. Auto support sana kwa nini sasa?
Yaani tusikiza tu siku kwanza nione mfalme ameimbaje tu, alafu then nitaachana nao. Ngoja nitadili tu na masuala ya Yanga Yanga basi.
Okay.
Ila tukija mambo mengine ya kazi zingine nitausapoti.
Jumapili tutegemee labda kukuona uwanjani ukienda pia kumsapoti msanii wako kwenye tamasha la Simba.
Hapana, na sisi pia tumeandaa tamasha letu, tumeandika unyama ni unyama, tutakopo Chamazi.
Sasa kwa nini mfanye hivyo siku ya jambo la wenzenu?
Unyama unyama, mbona wao waliandaa kibegi?
Kwani kibegi kiliandaliwa kwa sababu ya kuyua siku ya wananchi?
Kiandaa kwa ajili siku ya mwananchi na nani kwanza iliandaliwa siku ya kuandaa nani jezi namba 6 kwa ajili ya kuua namba 6, na siku ya mwananchi wakamtambulisha Miksoni, au sio? Lengo kupoteza kasi. Kwa hiyo unyama unyama. Kwa hiyo sisi tunakwenda kusupport timu yetu.
Kama mbwai mbwai.
Kumwaga mboga si kama kawaida.
Mimi nikasema bwana, ngoja nimvutie waya manager kwa sababu yeye bwana kitu chochote ukishabishana naye kidogo kuswali basi matatizo yanaingia. Sasa hivi sijui atakuwa katika hali gani huko aliko.
Hapana. Katika hili hapana, mimi bado nitabakia kuwa pale pale.
Kweli kabisa. Basi sawa ndugu yangu, mimi nikushukuru. Sijui una neno gani la kuachia Watanzania, maana wanakusikiliza hapa.
Mimi neno la kuambia Watanzania waenjoy muziki mzuri wa Alikiba featuring Marioo, alafu waenjoy muziki mzuri Marioo featuring Alikiba, na waenjoy muziki wa Tommy Flavour, ameachia albamu kama vile unavyoona, au sio? Waendelee kustream ili muziki ufike mbali. Kwa hiyo ndio hilo la kuambia Watanzania.
Ulivyoongea hayo maswala Yasir, umenikumbusha kuhusiana na hichi kinachoendelea mitandaoni bwana. Leo Harmonize amemchana Alikiba na Diamond huko Instagram, anasema wameungana ili kumshusha yeye.
Na
Sijui unaweza kutuambiaje kuhusu hilo pia?
sasa wakati wenzake wanafanya muziki, yeye bado yuko mtoto. Kwa hiyo yeye mpuuzi, hatuwezi kumuongelea.
Kweli.
Yaani wakati wenzake wanabishana mpaka mziki mpaka anakuwa pale, yeye alipopo yani bado ananyonya. Yupo kwa Mtwara.
Lakini anasema hapa Bongo sasa hivi hakuna msanii kama yeye kaka. Yeye ndo namba 1.
Maneno tu, hata mimi naweza nikasema mimi hakuna kama Mino.
Basi bwana, mimi nakushukuru sana kwa time yako ndugu yangu.
Thank you very much my friend.
Asante.
Naomba tuonane ili mradi tufanye kazi.
Pamoja.
Asante.
Yo, K2 Gaba Mchizo UK, usisahau kusubscribe Mino TV,